Machi 11, 2021, naitwa Zawadi Machibya. Karibu katika Sauti ya Rhapsody. Hii ni tafsiri ya tafakari ya neno la Mungu inayotoka kwenye Rhapsody of Realities, mafundisho ya neno la Mungu. Lengo lake ni kukusaidia kuliweka neno katika vitendo katika maisha yako ya kila siku. Mamilioni ya watu wamebarikiwa, wamefunguliwa na kukua kiroho kupitia mafundisho haya yanayotayarishwa na kuletwa kwako kwa hisani ya Mchungaji Chris Oyakhilome. Yako katika lugha zaidi ya 3,000 duniani sasa. Tayari yameshawafikia mabilioni ya watu duniani baada ya Biblia. Tafsiri za lugha nyingine bado zinaendelea. Mafundisho haya yana uwezo wa kukufungulia ufahamu na siri zaidi za neno la Mungu. Pamoja na haya, jifunze mwenyewe zaidi kutoka kwenye Biblia. Ufahamu wa kimungu uwe nawe zaidi unapofuatana nami katika tafakari hii na ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema msingi imara kwa neno. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari wa 4, nalo linasema, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Msingi imara wa neno la Mungu ndio unaoweza kutathmini mwitikio wako na tabia yako katika maisha na hali au mazingira yanayokuzunguka. Fikiria kuhusu yaliyotokea ulimwenguni katika miezi michache iliyopita. Mwitikio na matendo ya baadhi ya Wakristo ni uthibitisho kuwa hawakuwa na msingi sahihi. Baadhi walikata tamaa kabisa na kukimbia kwenda kujificha, yaani kwa kujitenga wenyewe, huku wakiwaangalia viongozi wa serikali ili wawasaidie na kuwapa mwongozo. Walitishwa kwa vitu vile vile vinavyoutisha ulimwengu. Hiyo haitakiwi kuwa hivyo. Kanisa sio kundi la waoga. Sisi ni askari, ni mashujaa na hodari kwa ajili ya Kristo. Inawezekana vipi Mkristo akaogopa virusi? Hata baada ya Yesu kusema katika Luka 10 mstari wa 19 kuwa, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Hili ni tamko kuu, huru na linalojitegemea. Halina mashaka ndani yake. Wewe ni bora zaidi dhidi ya chochote kinachodhuru au kukufunga. Huambukiziki. Lakini tazama, kama hujui ukweli huu, utaogopa na kutishika sana. Hii ndio sababu tunakuletea neno la Mungu kila siku ili kukujenga na kukuimarisha katika Kristo, kuingiza ufahamu ndani yako. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32 inasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Ikiwa umekuzwa katika msingi imara wa neno la Mungu, hakuna kitakachokutikisa. Kumbuka maneno ya Yesu Kristo katika kitabu cha Luka sura ya 6 mstari wa 47-49, wakati akitofautisha kati ya wale ambao maisha yao yamejengwa juu ya msingi wa neno la Mungu na wale ambao maisha yao hayajajengwa katika msingi huo. Alisema, kila mtu ajaye kwangu na kuyasikia maneno yangu na kuyatenda, nitawaonyesha mfano wake. Mfano wake ni mtu ajengaye nyumba na kuchimba chini sana na kuweka msingi juu ya mwamba. Na kulipokuja gharika, mto uliishukia nyumba ile kwa nguvu, usiweze kuitikisa, kwa kuwa umejengwa vizuri. Lakini yule aliyesikia ila hakutenda, mfano wake ni mtu aliyejenga nyumba juu ya ardhi pasipokuwa na msingi, mto ukaishukia kwa nguvu, ikaanguka mara, na maangamizi yake nyumba ile yakawa makubwa. Jenga msingi imara kwa ajili ya maisha kwa neno la Mungu. Maungamo. Kiri maneno haya baada yangu. Nikiwa na ufahamu wangu, naelekeza fikra zangu katika mambo ya rohoni, nikijenga msingi wa kina na imara kupitia kujifunza na kutafakari neno la Mungu bila kukoma. Ni imara kwa ajili ya Bwana, askari hodari katika jeshi lake la siku za mwisho, huku nikijitoa mwenyewe katika maombi na katika huduma ya neno. Mapenzi na makusudi ya Mungu yanathibitika duniani na katika mioyo ya watu. Katika jina la Yesu, amen.
Masomo zaidi tunayapata kutoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 hadi wa 27, na pia kitabu cha Warumi sura ya 12 mstari wa 11 hadi wa 12, na katika Wakolosai sura ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 3. Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana Yesu kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu, na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami ikiwa una maswali kupitia alama ya kujumlisha 44 795 260 7038. Mungu akubariki.